Mgeni rasmi anapokea mchele
Tani 1 na kilo 200.
Anapokea mchele tani 1 na kilo 200.
UWT.
Akina mama
Jimbo la Same Mashariki.
Asante.
Same Mashariki oye!
Hoye!
Ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi UWT Same Mashariki wakikabidhi sehemu ya zawadi zao kwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC Halima Mamuya, ambazo walimuomba azifikishe kwa Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa ni sehemu ya shukrani kwa kazi kubwa alizozifanya katika jimbo hilo. Huu ulikuwa ni mkutano wa mbunge wa jimbo hilo Anne Kilango Malecela ambao ulikuwa mahususi kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya miaka 2 ya chama hicho tangu Rais Samia Suluhu Hassan ashike hatamu ya kuongoza nchi hii, hasa katika miradi mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara, afya, elimu na miradi mingine. Mgeni rasmi katika mkutano huo Halima Mamuya, ambaye alikuwa akimwakilisha mwenyekiti wa UWT Taifa, amesema hakuna kipindi ambacho ilani imetekelezwa kama kipindi hiki cha miaka 2 ya Rais Samia Suluhu Hassan, huku mbunge wa jimbo hilo akiweka bayana baadhi ya miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imekwisha tekelezwa.
Kila mbunge kokote aliko akaonyeshe kwa vitendo na kwa maandishi sahihi kama ilivyofanyika katika viwanja hivi leo, ili kila Mtanzania aone jinsi ambavyo ilani yetu imetekelezwa. Lakini si tu kwamba ilani yetu imetekelezwa, lakini jinsi ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosimamia kwa miaka 2 utekelezaji wa ilani hiyo. Yalaiti ingekuwa inatekelezwa namna hii siku zote, nchi hii tungekuwa mbali zaidi. CCM oye! Sasa tunataka tuende mbali zaidi, na kwa sababu tunataka tuende mbali zaidi, sisi wote kina mama tunasema tutamsaidia rais wetu kwa kila hali, kutangaza anachokifanya, kutangaza maendeleo yanayotokea katika maeneo yetu, lakini kutangaza vile vile kwamba wanawake wanaweza. Unaweza ukasema kuna kazi nyingine ambazo kama alivyosema Mheshimiwa Anne Kilango Malecela hapa kwamba zilishindikana kufanyika toka uhuru ulipoanza, lakini leo tunaweza kusema na kuweka kifua mbele kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Kama amefanya kazi kubwa kwa jimbo hili la Same Mashariki, amefanya kazi gani kwa nchi nzima? CCM oye!
Oye!
Kila mahali unapokwenda, kila jimbo unalokwenda, kila mkoa, kila wilaya, Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wa kwanza mwanamke, amefanya kazi ambayo ni ya kupigiwa mfano. Kina mama oye! Na kwa kazi aliyofanya leo, ningetamani kila mbunge na haswa wabunge wanawake wa majimbo 24 Tanzania nzima, kila mmoja aonyeshe ni kwa kiasi gani amefaidika na uongozi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 2 hii ambayo ameshika madaraka nchini.
Tuna barabara inaitwa Hedaru Vuta Miamba, kilomita 47. Hiyo nilikuwa napewa shilingi kama milioni 35. Lakini ndugu zangu wa Mababuta mpo? Kipindi hiki Kipindi hiki Rais ametupa zaidi ya bilioni 1. Tena akaona hiyo tarafa Mabavunta akaipenda zaidi, akafungua barabara mpya, akatengeneza barabara mpya inatoka Vunta Papa mpaka Kihurio. Hakuna mtu aliyefikiria hili, lakini Mama Samia ameliona. Tukapewa barabara ngapi? Ya pili. Akaona hapana, hapa Miamba ni waunganishe na Kihurio, akatengeneza barabara mpya. Akaona hapana, Bombo wana barabara ya zamani sana hii inaitwa Mpirani Bombo, ile ndio barabara kuu ya Bombo. Na mheshimiwa, jana ndio nimetoka kumpokea mkandarasi wa kuitengeneza hii barabara. Rais wa awamu ya sita amenipa milioni 500. Mwana CCM oye! Mama Samia wanga, Mama Samia wanga, Mama Samia wanga. Nimesema sana sana, lakini yalani mbona changi haki? Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Chama cha Mapinduzi awamu ya sita, ndiye rais aliyenipa barabara ya Mkomazi kisiwani Same kilomita 97 yote inawekwa lami. Jamani, tutaacha kufanya sherehe kweli ya kumshukuru Rais Samia? Mgeni rasmi, barabara ya Mkomazi kisiwani Same kilomita 97. Mama Samia Suluhu Hassan ameamuru, kwa sababu kuamuru, ametoa pesa za kuijenga yote kiwango cha lami. CCM oye!
Oye!
Anatutoa kwenye udogo, anatutoa kwenye udogo. Mmenielewa?
Amina.
Sasa sisi tulikuwa na kituo cha afya kimoja, nikalalamika tangu ameingia Rais Samia, ndugu zangu, sasa hivi anamalizia vituo viwili vya afya. Ametupa kituo cha Mtii sambamba na kituo cha Mamba. CCM oye! Tena ni vituo vya afya vya nguvu.